Sawa. Si sitaki kuwa storyteller, but walai I'm sorry, these were the words that I told her. Natella alipenda kuita Stella.
So it's true, mi ndo victim na mi ndo storyteller. So naongea kuhusu dem fulani nilianza kudate 10 years ago and the first time alikuwa Natella. So ina stress mingi, I don't know and sijui what I gonna tell her. Alikatiwa na maboi na masponsor and the first name aliwaambia haikuwa Stella, haikuwa Natella. So aliwadanganya the first name alikuwa Stella. Akiwa like sijui mbona reason yake ya kufuata wasoko na suti na mshahara wa mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. So aliend up kufollow wale masponsor walikuwa wadunga masuti. Nakumbuka traditional tulilive in a Luhya land, tulifunzwa mila na desturi zetu, but huyu dem bado alikuwa kompoa kucheza isikuti. So si understand ameend up kwa street, si understand the same girl mwenye kucheza isikuti, the same girl saizi anafukuza wanaume wenye wako na masuti in the name of sponsor. So nasikia saizi ni self employed woman, ni dem anapiga kazi, ni dem chapa kazi, ni industrial woman. Dem mwenye saizi nasikia Koinange umalaya ndio yake kuuza sera, nasikia ni MCA, yani anapeana bursary in form of pussy. Msimjaji kwa sababu ni shimo isiyojaa, lakini huyu dem nasikia ana njaa, ana njaa na si njaa chakula, ana njaa kupiga miti vijiti. Akiwa like kila mwanaume amemshika matiti, bodi yake ni kama ile ya mapera. Sijui aliamua kwenda Koinange aje, na sijui kama ni uchumi ama ni nini, but saizi ana wera. Ana second name nasikia aliolewa na bwana alikuwa Meru, so bwanake alipenda kumuita na kumpenda jina Natella. So but bwanake alipenda kumuita Kamware from a Meru land, from a Meru name. Si bwanake sasa ana feel shame. Na the same girl mwenye alikuwa anavaa maleso ni the same girl sasa anavaa majini, I mean ingia kwa majini. What do you mean? So ni picha from a true story, ile happened 10 years ago. Nasikia 3 years down the line, ilikuwa December, alihave accident kwa sababu alicrash. Yani aliingia na mwanaume mwingine alikuwa na ukedi, saizi nasikia dem ni RIP, yani asha dedi.
You see,
Wanasema ati spirit yake ila palipema peponi, but nasema spirit yake iende ichome peponi, kwa sababu wanaume wengi wamechokiwa na ukedi wakished tears, wamebreak many families na mpango wa kando. Saizi hata KPLC kiweza kata stima, najua kuna wanaume wezi light kando. So unasikia saizi wanaume wenye walikuwa na magonjwa saizi hata they can't afford kununua nguo because waliinvest for this girl mwenye ameshakufa kwa masanduku. So Kenya dunia saizi ni mapasa na masando. So hii dunia hugo na hando. Akiwa line unajua ni kaa kusukuma bila kitu yenye haina handle inachokesha sana.
you see, hakupenda acapella, hakupenda flashy lights ama flashy life, hakupenda Red Rose ama Cadbury, alipenda maziwa na nyama. You see, Natella alikuwa this pretty wonderful woman, alijiita independent, alikuwa attractive walai mti ya mapera. You see, alinidanganya at first that her name was Stella, but all along alipenda vile ningependa kumuita Stella. Alipenda kuangalia macho yangu na kushika mkono na kuniambia how much ananipenda. You see, Natella hakupenda butter, alipenda peanut butter, ndio maana alikuwa na wapaka. You see, haimaanishi yeye kuwa na roho kubwa ati ni mkind. Sometimes yeye ni roho kubwa juu heart yake iko covered na cholesterol, ni mgreedy. Alipenda all kinds of men after kunichocha, so was the plan B ya kurescue her image na kunionyesha how she can be pretty when she looks into the mirror. You see, Natella, Natella, Natella. I'm not a storyteller.
Shit.
I really love to tell you about her, but alinichocha na kunihepa.
Man, sasa Sijui saizi ni RAP, sijui what should I tell her, the first name inatela. Hii ni mwisho wa pisa, najua mademu wataran something. Wale kuja kampoa kona saizi watapeana mzigo. Ambie buda. Ukedi three lakini natafuta wenye wako na loose moral. Nasema msia fun, but kumbuka Biblia imesema enjoy your youth and you're young, but one day kuja kulipia. Sio kuna nyama nisikia. Wale mademu wenye kazi yao ni kupana miguu in the name of sponsor na in the name ya kusaka ganji manze. Piga hasa fungua kibanda uze sukuma. Wacha bro, nishamaliza manze, hata napiga swali. So from.